Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare upande wa comment mawili matatu kutoka sehemu unayotoka. Bana, unafahamu ubora wa vilabu hivi viwili vikubwa hapa Tanzania. Hapo nazungumzia Simba na Yanga. Sasa hivi kumekuwepo na maboresho ndani ya uongozi na nje ya uongozi, kila mmoja amekuwa akiamua kuweza kujidhatiti. Unafahamu klabu ya Wekundu wa Msimbazi hivi karibuni pia waliweza kununua basi jipya kabisa na wakaweza kulitangaza kupitia mitandao ya kijamii na kuweza kuonesha ubora wa basi hilo aina ya Tata ambao lilikuwa lina thamani ya shilingi milioni 200 takriban hivi na ushee, ambao Wekundu wa Msimbazi sasa hivi ndio wanalitumia kama basi lao official kabisa. Sasa baada ya muda mfupi kupita, kama miezi kadhaa, Da Young Africa na wao pia wameweza kutambulisha basi lao jipya kabisa. Sasa watu wanahisi kwamba labda kwenye ule mkataba ambao wameweza kuingia na Azam FC na Azam TV, kumlazi wameweza kuingia na Azam TV mkataba wa shilingi bilioni 41, ndio huenda labda umewapatia kiburi cha kuweza kununua basi hili jipya kabisa. Unaambiwa kwamba basi hili aina ya Scania Irizar 16 mpaka kufika Bongo, kufika hapa nchini Tanzania, basi hilo limegharimu kiasi cha pesa cha shilingi bilioni 1. Basi jipya la Yanga ni la kipekee. Hakuna klabu yoyote inayomiliki Scania Irizar 16 ndani ya Afrika Mashariki zaidi ya Yanga African pekee. Unaona bana, kwa hiyo hii ni pongezi kwa GSM, na hivi ndio soka linavyotaka. Takwimu haiwezi kuita timu kubwa pasipokuwa na miundombinu imara. Nina imani hata viwanja ni suala la muda tu na wenda wanaweza wakalifanyia kazi. Sasa Haji Sunday Manara, yeye baada ya kuweza kusikia takwimu hizo za kusema kwamba basi la Yanga limeweza kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 mpaka kuweza kufika nchini Tanzania, yeye ameweza kutoa kauli yake. Unafahamu Haji Sunday Manara na klabu ya Yanga wamekuwa kama na mivutano fulani hivi, pindi anapoona kuna majambo yasiyofaa huwaga anaongea. Sasa Haji Sunday Manara yeye ameweza kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuzungumzia kuhusiana na basi jipya la Da Young African na kusema kwamba hili ni basi la bilioni 1 ama ni basi la shule. Maana kwa rangi yake tu linaonesha kwamba hili basi kama ni la kupewa na sio la kununua. Ukianza kulitizama tu muonekano wake utaweza kujua kwamba hili basi wanayanga wameweza kudanganywa, hili basi sio la bilioni 1, kwa sababu tunafahamu nyie vitu vyenu ni vya kuungaunga na huenda hili basi huenda sio la kwenu. Unaona bana, Haji Sunday Manara akaweza kuambia huenda hili basi sio la kwao, na huenda hili basi wameweza kudanganywa kwamba hili basi sio lenye thamani ya shilingi bilioni 1. Unafahamu kwamba Da Young African pia kama nilivyokuambia wamepewa mkataba na Azam TV wenye thamani ya shilingi bilioni 1, bilioni 41 kumrazi. Huenda ndio sababu ambayo imeweza kupafanya wakaweza kuongeza basi lenye thamani kubwa hivi. Na unafahamu pia wameweza kufanya usajili wa Djuma Shaban kwa shilingi zaidi ya bilioni 1. Kwa unaweza ukaona kwamba kweli Yanga sasa hivi wameweza kuamua. Kauli ya Haji Sunday Manara, wewe umeionaje baada ya kuweza kusikia basi hilo akiweza kulipondea na kulifananisha na mabasi yanayobeba watoto kwenda shule, yani nikizungumzia school basi, na kuweza kusema kwamba hili Da Young African viongozi wamekula pesa hapa, hakuna basi lenye thamani ya shilingi bilioni 1. Huenda hili basi wamepewa. Sasa sijajua kama watakuwa wamepewa na nani, GSM.
Lakini GSM yeye anahusika na magodoro. Sasa sijui basi lilitoa wapi, hao walikuwa wamepewa na mdau mwingine. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.